Waligane mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa bwana Juma Lokole ameweza kutoboa siri, na hii sasa nazungumzia kuhusiana na Juma Lokole kuweza kutoboa siri kupitia kipindi cha Mashamsham pale Wasafi. Ameweza kutoboa siri ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia anayojua yeye. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram mwenyewe Juma Lokole amesema kwamba za ndani kabisa kazi sina, kwamba kazi hana. Sasa mmoja akasema yani ni kweli kama sijapenda. Mwingine akasema yani wewe ni mpana. Mmoja akasema Zuchu huyu huyu Zuchu. Mwingine akasema kawaida hata azishtui. Mwingine akasema yani hawa ndo wataachana vibaya. Mwingine akasema mshaitengeneza ndo mna imwaga, au sio? Mwingine akasema kwamba tupe umbea ungali wa moto. Mwingine anasema kwamba Dida vigeregere juu kisa ya mwenziwe. Mwingine anasema kwamba umbea mwautafuta kwa fujo, yani hadi mmelazimisha lakini wapi? Mwingine anasema lakini huu umbea utatungoa meno. Nimekaa vizuri simu hata ni inigonge mdomoni. Kwa hiyo hapa naangalia jicho moja linatoa chozi. Wewe Juma Lokole umetisha sana. Haya, mwingine anaandika kwamba kitumbua ushakitia mchanga. Mwingine sema Ali ya Juma. Mwingine sema utakoma. Mwingine sema ushachomoa. Haya, mwingine anasema kwamba Ali Tanasha, au sio? Mwingine anasema kwamba kiki kali. Mwingine anaandika kwamba hapa ni kiki kali. Mwingine anasema we kalia kiki ndio hivyo, jambo limechukuliwa. Jimbo limechukuliwa. Mwingine anasema wewe sema hivyo hivyo kiki, mtu analiwa kweli. Mtu analiwa kweli huko. Kwa hiyo msimkasema ni kiki jamani. Inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu wengine wanachukulia issue ambayo ni simple, lakini pengine labda jimbo lishachukuliwa. Mwingine huyo ndiye Juma Lokole G, wengine tupa kule. Mwingine sema amefeli huyo bosi wako, yani katoka kwenye vyeti hadi kwenye Karina ni uongo. Kutoka kwenye vyeti mpaka kwenye Karina hapana. Mwingine sema kuswali kwa maonyesha ni haya. Mwingine sema kama kweli vile. Mwingine sema mbea mkubwa. Haya, mwingine sema sio kweli kiki ya nyimbo hiyo. Mwingine sema nimeelewa hapo kwenye alia tu. Au sio? Kama kuna alia hapa. Mwingine anasema kwamba mpaka yeye mwenyewe mdomo umemponza. Au sio? Mwingine anasema yani kaishiwa hadi nguvu kuropoka kubaya nyie kusikia tu kwa Juma yasikukute. Mwingine anasema kwamba kusha siri ishatoboka za ndani kabisa. Mwingine anasema kwamba hongera zake Zuchu kupata mume bora, atasikia mengi lakini ayapuuze. Yani pengine inawezekana kama amepata mume bora Diamond Platnumz, lakini mwingine ayapuuze. Mwingine akaandika kwamba Juma jamani ka. Haya, mwingine ila Juma umetisha sana. Mwingine anasema alikuwa Alia tunajua. Haya, mwingine sema za ndani leo ni za nje. Juma au sio? Mwingine anaandika Juma leo umbea umetupa una vitamini B. Mwingine sema hii inaitwa mdomo koma. Mwingine anasema kwamba it will end in tears, pin this caption, au sio? Kwamba it will end in tears, au sio? Pin this caption. Kwamba itaishia katika machozi. Machozi yajiangalie sana Zuchu. Umesema bora ulivovaa miwani maana hujalionea aibu hili swala. Kwamba jinsi alivyokuwa anatangaza, hajalionea aibu. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo wanapika na kupakua bila ndoa. Haya, mwingine anasema kazi unayo inshallah kama hujaongea uongo lakini. Haya, mwingine anasema huyu huyu Diamond au kopi yake hali mpaka amuone Zuchu. Du. Hatari sana. Haya, mwingine akaandika Zuchu ukapotea maskini. Sio kweli, yani unaonekana tu chuma kizito hicho. Mimi nasubiri tu ngoma pa kukosoa nikosoe. Au sio? Mwingine sema kifua huna wewe, kazi huna kuanzia Jumatatu. Mwingine sema kwamba wambea hawana break, si lazima na pombe. Mwingine sema Alia, mwingine sema hadi bosi unamuanika, lakini inapokuja swala la Esma unarukaruka tu. Issue ya Esma bwana hawezi kuzungumza kwa sababu Esma Platnumz ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine pengine unaweza kumuita labda ni bosi wake, kwa sababu ni watu ambao wako juu yake Juma Lokole. Mwingine sema kwamba kwa Alia vipi? Haya, mwingine anasema kwamba Juma umeamwaga tunajua Alia. Anasema Juma wa mchongo, Alia akafanyaje? Kama kuna sehemu ambako Juma ni kama aliweza kupiga breki mdomo wake kwa sababu anaona mbona huu ni uongo. Haya, mwingine anasema kwamba mimi nilitaka nisikie kwako Juma, kumbe kweli, ila Dida mbea jamani.
Dida ambaye yuko pembeni pale. Mwingine friji lako haligandishi. Eti Mondi hawezi kula mpaka muone Zuchu. Mondi huyu au kopi yake. Mwingine walai nimecheka Juma, ushazua halafu sina kazi. Mwingine kwa hiyo huko Nigeria anashinda njaa au hadi video call ndo anakula, kama namuona anavyojibebisha msanii hadi msanii tena. Kwamba alipoelekea kule nchini Nigeria. Je, ali mpaka muone Zuchu? Kwa hiyo atakuwa ameshinda njaa tu. Mwingine huyu kazi huna Jumanne. Mwingine Juma Mbea utasema unasema hadi ya bosi. Mwingine do, kwa hiyo Diamond kashuka thamani anatoka na employees wake sasa. Haya, mwingine ni na usivyojua kunyamazia umbea. Haya, mwingine hakuna mapenzi pale, ni kiki. Wengine nasema nyie hata hamueleweki kabisa. Kwa hiyo tunaona Juma Lokole ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na issue nzima ya Diamond. Na sasa hivi tunaona wengi wameweza kuzungumzia issue hii ya Diamond Platnumz kuweza kutoka na Zuchu. Na tunaona kabisa kwamba stories zinazidi kupamba moto kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia Instagram inaonekana kuwaka kweli kweli. Juma Lokole ameweza kumwaga ubuyu na ubuyu wenyewe sasa unaonekana hauishi utamu sasa. Tunaona hadi timu zake na wenyewe pia waweza kuweka na wakaweza kuzungumzia kuhusiana na issue hii, na tunaona kabisa kwamba ni kitu ambacho wenyewe wameshangaa kuona kwamba mambo yanazidi kuwa ni mengi, au sio? Sasa hapa je, itakuwaje? Mwingine akisema like Zuchu, Hamisa thought be witching, Diamond carrying 5 pregnancies, give birth to that big forehead side kid and ran to Turkey only to come back with crooked box with make Diamond be with her young with Zuchu doesn't have to be a 10 year side full. Zuchu, please give us a real Tanzania baby. We are tired of that fake one with the Jaguar's blood. Kwamba bwana nampenda Zuchu, sio kama Hamisa ambaye ni mchawi. Aliweza kuelekea kule Uturuki kujaza makalio na kurejea akizani atatoka na Diamond, lakini imeshindikana. Lakini anasema kwamba eti Zuchu tupe mtoto halali wa Kitanzania. Mkisema Zuchu has returned, that's why Diamond is supporting her. Hamisa with her dry voice, who think and sing, was busy opening her. Hapana, mambo mengine tanisamehe sababu tunaona mambo ni mengi kweli kweli. Una maoni gani kuhusiana na hili mpenzi mtazamaji wangu, kuhusiana na ishu ya Juma Lokole akisema kwamba Diamond hawezi kula bila kumuona Zuchu. Na Zuchu inaonekana anampenda sana Simba. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.